Wapenzi wapendwa, mko aje? Mi niko sawa, niko mzima, nashukuru Mungu. Bedhi nakuanga mlevi kama mjui. So mimi nimekaa hivi nikafikiria sana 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 about you my fans. Nikauliza suppose leo ikuwe siku yako ya kusema anything. Yani anything yenye uko sure it's true kunihusu. Wewe ungesema nini? Ungesema nini? What can you say? Anyways, mi najijua, I know naturally mi ni njoka. Naweza sema kitu ufikirie ni jokes. Kumbe I'm 100% serious. Na hivo ndio unapitwa, na hivo ndio unakosa opportunities, na hivo ndio unakosa backup ya ideas zako. Nilisema kwa previous post, sijui ni ya lini, nataka watu kama sijui ni 30 ama ni 50, lakini something of that kind. Alafu nikasema kama unajihesabu, wewe kuja inbox. Wenye wanajua nikiwa serious na nikijoke niko tu the same. Wakakuja inbox tukafuatana mpaka WhatsApp, and by the way, tunaendelea poa. Tunafanya vitu vizuri sana huko. Sasa wewe ulibakia kuona ni jokes na kuhurumia. Ukingoja mimi niongee nikiwa serious, haki utagoja sana juu mimi kitu yenye nakuanga serious nayo ni kuomba na kukula na kutafuta pesa. Vitu gapi? Kuomba Mungu, kutafuta pesa.
Hi guys, hello hello, mko aje? So, kuna kitu nataka kuwaambia. Siri moja ya kuishi na Wayahudi, I think nikisema Wayahudi mnaelewa ni akina nani. Siri moja ya kuishi na Wayahudi ni kujifanya wewe hata hakuna kitu unajua, hata ushasahau jina lako, hujui jina lako. Ukiambiwa ati nitafutie hii, unaanza kutafuta hata kabla ujue unatafuta nini. Wewe jifanye tu uko busy. Hiyo ndio siri ya kuishi na hao watu. Another thing ni huyu mtu atakuja siku moja achukue kitu a misplace, then the following day aanze kukuambia ile kitu inakaa hivi iko wapi, na hata yeye mwenyewe hajui jina hilo kitu. Pia wewe jifanye hujui jina hiyo kitu, na pia ujifanye hata ukumbuki sura ya hiyo kitu, juu atakuelezea vitu, akuelezea akuelezee mpaka ukuwe confused. Siri ni moja tu, wewe jifanye hushikanishi rada. Kitu ingine, wakati wana assume you are busy doing nothing, wewe omba. Ambia Mungu, najua mahali niko na nataka uniongoze, nataka unifanyie 1, 2, 3, 4. Ikifika hivi 5, Mungu atasikia, atakufanyia yote. Si eti ni kurahisi, huku unaishi juu ya kuomba. Unaishi vizuri sababu unaomba. Na another thing ni respecting yourself. Kujitambua wewe ni nani, kujitambua uko hapo kufanya nini, na kutambua umetoka wapi ukienda wapi. Lakini ukianza kubishana na hawa watu, yako itaisha, yako itaisha, yako itaisha, yako itaisha. Siri ni moja, jifanye hushikanishi anything, lakini ufanye kazi yako. Goodbye.